Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mie kwa jina ni Frida Mwaka. Viongozi mbalimbali wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wameendelea kusuta salamu za heri baina ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, wakiwataka wana ODM kukoma kumsuta naibu wa rais. Pia wamepinga makubaliano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais Museveni kuruhusu taifa la Uganda kuingiza sukari nchini.
A feeling hiyo bilateral talks imetuumiza kwa njia hii na nyingine, kwa sababu mmesikia ndugu yetu Museveni akisema ya kwamba sasa sisi tumekubaliana na yeye, serikali ya Kenya na Uganda, yeye kuingiza sukari 90,000 metric tons, na sisi vile mnajua tuko na viwanda zetu za sukari hapa nyumbani, tuko na Nzoia Sugar, tuko na Mumias Sugar na viwanda vingine kule Busia. So we have a feeling hiyo 90,000 metric tons ikiingia hapa na viwanda zetu vile saa hii zinang'ang'ana hata wakulima kupata pesa zao itakuwa shida.
Sisi wana Jubilee tuliunga mkono salamu, lakini sasa hii salamu imekuwa tofauti. Sisi tunataka tuombe ndugu yetu ule alisalimiana na rais wetu kwamba salamu tulizopokea sasa ni wakati wenye anatakana arudi kwake, kwa sababu huko kwake ndipo tulimpatia kazi ya kuwa opposition leader.
Katika Jubilee there is a very big shortage of idiots and fools. Wewe msituletee hiyo mambo ya upuzi. Ama namna gani? Sisi tunaungana, tunataka kufanya kazi. Wengine wanakuja kuungana hapa na kutupangia maneno ya fujo na fitina, wakifikiria ya kwamba watatumia hii nafasi ati kuvunja chama ya Jubilee. Mimi nataka niwaambie hiyo ni ndoto ya mchana. Sisi tunataka kushirikiana, tufanye kazi kama hii ya wakulima, wapate faida, waendeshe maisha yao, wazalishe vyakula, tuondoe njaa, tupate mapato, tuondoe.